Kitu ambacho nakiona utofauti ni kufika fainali. Ni kufika fainali. Hicho ndo cha utofauti, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiishia robo fainali na umekuwa ni wimbo hadi tukawa tunaitwa mwaka robo. Kwa hiyo tofauti ambao nauona mimi ni kufika fainali. Lakini pia kwenye kiwango, hatuna kiwango kikubwa sana, lakini tumejitahidi. Tumejitahidi kwa sababu hatukutana, yani hatukutana na mechi ambazo zilikuwa rahisi, tulikuwa tunakutana na mechi ngumu, lakini tumejitahidi. Kwa upande wa mashindano haya nafikiri tumejitahidi. Tukija kwenye ligi pia tunakwenda vizuri, pia tumefanya vizuri kwa sababu ukilinganisha na msimu uliopita na sasa hivi, msimu uliopita tulikuwa tuko mbali sana, lakini wachezaji wetu wanazidi kuimarika na ujue kwamba tumetoka kusajili wachezaji wapya wengi. Kwa hiyo kwa viwango ambao wametuonesha na hadi walipotufikisha, tunaamini kabisa msimu ujao Simba itakuwa iko imara zaidi ya sasa hivi.
Kwa hiyo wewe sasa hivi tuseme kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, yupi ambaye amekukosha sana katika hizi sajili ambazo zimeingia sasa hivi? Mukwala, Ateba, Awa, Mutale, labda na kina Chamo, wewe yupi labda amekukosha sana kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi Mpanzu, Mukwala naye anaonesha kiwango kizuri, alafu Chamo pia kafanya akaonesha mabadiliko makubwa. Abdulrazak Hamza ni Mtanzania yule na amefanya, yani ametusurprise, hakuna mtu alikuwa anatarajia anaweza akafanya vile. Ateba bado. Hata Mutale naona ameanza kuingia, lakini pia bado nina 50-50, lakini kwa hao wengine, ila kwa Ateba kwa mimi hapana. Kwa sababu hapana kwa Ateba. Yaani jinsi ninavyomuona na Simba inavyotaka, kwa Ateba hapana. Ila wengine wote wanaenda kukliki vizuri. Kuna walio kliki moja kwa moja, kuna wengine wanasuasua ndo kama Mutale. Mukwala naye alianza hivyo anaenda anasuasua, lakini sasa hivi pia amekuwa anaaminika. Mtu kama Shamo alikuwa hapati nafasi, lakini ikapata nafasi ikatuonesha kitu. Abdulrazak Hamza alivyoingia akaingia moja kwa moja. Umeona? Bado akina Okejepha na Deborah Fernandez. Lakini kwangu mimi naona Okejepha akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri pia. Umeona? Kwa hiyo katika wachezaji ambao naona kabisa kwamba ni ambao hata msimu ujao wanaweza wakaja wakatupa vitu vya tofauti kwa Simba ni hao.
Sasa tukienda kwa Bwana Kikwesha, labda kwa nini mashabiki wa Simba mnamkataa sana Ateba? Kwa nini labda? Manake uso wa kwanza, kuna mmoja ametoka naye anasema hivyo hivyo, njaa uso wa kwanza.
Nafikiri mashabiki wa Simba wanamkataa Ateba wengi, walio wengi kwa sababu ya Ateba na changamoto moja. Ateba anaweza akapata nafasi karibia 6 7 akaitumia moja au asitumie zote. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo, na mashabiki wanapenda kukosa kupo kwa forward wa mpira, lakini usikose ukapitiliza. Hata wakina Messi, wakina Ronaldo huwa walikuwa wanakosa, lakini hawakosi. Ukimpa nafasi 3 4 anapata moja au anapata mbili, lakini Ateba anaweza akapata nafasi 7 zote akazipoteza. Hiyo kitu huwa inawakwaza mashabiki wa Simba. Sasa ndio maana unaona mashabiki wa Simba kwamba kwa Ateba bado Simba atakiwa afanye usajili msimu huu tupate forward mwingine ambaye ataweza kuwapa Simba labda kile ambacho anachokihitaji. Nafikiri
Tunaona Simba Jumapili anaenda kucheza na RS Berkane. Mechi ya kwanza amepoteza 2-0. Umeona? Na mpira mwingi umechezwa, wengi wakawa na ilaumu Simba kwamba hata shoot on target nini. Kuelekea mechi hii tunakumbuka Simba ndiyo mechi ya Al Masry aliweza kufanya comeback. Wewe unaona kuna maono ya comeback kweli kwenye mchezo huu, na ukizingatia wengi kama wamevunjika moyo mchezo kupelekwa uwanja wa Amaan Complex?
Katika mchezo wa mpira wa miguu hamna kitu ambacho hakiwezekani. Katika mchezo wa mpira wa miguu kila kitu kinawezekana. Lakini ni kazi kubwa kwa sababu ukiangalia timu hizi za Afrika Kaskazini huwa zimekamata sana mpira wa Afrika. Ukiangalia kila mwaka lazima timu moja hapo ya Kiarabu icheze fainali. Kama sio CAF Champions League ni shirikisho. Lakini bado tuna uwezo wa kuwafunga Berkane pale Zanzibar ni wa Amani. Changamoto ni moja. Changamoto unamsikia mwingine, shabiki mwingine au mchambuzi mwingine anakuambia uwanja ni uwanja. Hapana, uwanja sio uwanja.
Hata huko duniani kuna vilabu ambavyo ukiingia kwenye viwanja vyao ni vigumu. Kwa mfano leo hii ni shabiki gani au mchambuzi gani wa mpira asiyejua kwamba Anfield ni uwanja mgumu, au kwamba Madrid wakitaka jambo lao Santiago Bernabeu ni uwanja mgumu, nani asiyejua? Kwa hiyo Simba naye ilifika hatua akajitengenezea mazingira kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wao wa kujinafasi, ndio uwanja wao ambao wakitaka matokeo mtu hatoki. Sasa unapomtoa Benjamin Mkapa kumpeleka Amani, atacheza kwa sababu kafu ametaka, lakini kuna mazingira fulani yanapungua, ile yani kuna hali fulani, kuna ile kasi inapungua, sababu walishajiamini kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Na hilo ndio, yani hivyo ndivyo ilivyo. Kila mtu anajua kwamba Anfield mpagumu. Liverpool wanapocheza Anfield, leo watoe Liverpool Anfield, wapeleke kwenye uwanja wa Everton ambao ni jirani yao pale, waweke pale wacheze. Ile confidence, ile yani ule kujiamini kwa Anfield lazima kupungue. Kwa hiyo hichi kitu nacho kitawakuta Simba, lakini all in all mpira utachezwa. Mimi naamini Simba tutawafunga Berkane.
Unaamini Simba anachomoka?
Mimi naamini Simba tunafunga Berkane kwa sababu huu ni msimu wetu, japo wakati msimu unaanza kocha alituambia kwamba anajenga timu. Kwa hiyo hata kama itatokea Simba hatukupata kombe, lakini kwa sababu timu tumeiona na tulishaambiwa timu inajengwa, basi sisi mashabiki tuna imani kwamba timu inaendelea kujengwa na tumefika fainali, ni jambo la msingi. Kitu ambacho nakipinga ni kitu kimoja. Mtu anakuambia Simba kufika fainali imefluke. Hapana, Simba haijafluke kufika fainali. Timu ambayo imecheza robo fainali mfululizo kila mwaka ndani ya miaka 6, leo unasemaje imefanya fluke kucheza fainali? Ni mtiririko wa Simba wa kawaida ambao unaanza mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka. Tumecheza robo fainali 4 za CAF Champions League, robo fainali 2 za shirikisho. Leo Simba inafika fainali. Kweli Simba ni timu mpya, lakini ikifika fainali huwezi kusema imefanya fluke kwa sababu ni mtiririko wake, ni mwendelezo wake ambao inayo kwa ndani ya miaka 6. Kwa hiyo nafikiri hawa watu walikuwa wanaikosea Simba.
Kwa maana hiyo Njau Kikwesha, kwa kauli iliyoongea inamaanisha hii ndo Simba bora kabisa kwa kutokea ndani ya miaka 10.
Hapana, kama Simba itachukua ile kombe basi tutasema kwamba hii ndio Simba bora, kwa sababu hata hizo za kina Miquissone, za kina Chama, za kina Okwi zilifanya vizuri, lakini hazikufika fainali. Zilifanya vizuri lakini hazikuchukua kombe. Ile kama hii itachukua kombe, basi tunaweza tukaipa jina kwamba ndio Simba bora, kwa sababu imefanya kile ambacho wenzao wengi walikishindwa.
Njau, wewe unaamini huenda mkichukua kombe hilo mtakuwa nyie ndo Simba bora kuwahi kutokea, au kwa ajili mmefika fainali inawezekana ni Simba bora kuliko zote ambazo zinazishaga robo?
Yaani hapo Simba bora kwa mimi, kwa maoni yangu ni sawasawa alivyosema Kikwesha, kwa sababu itakapochukua kombe, kwa sababu namba zitakuwa zinaongea hivyo. Kwa sababu namba zitakuwa zinaongea hivyo, kwa sababu imechukua kombe. Ubora ni nini sasa? Ubora ni kuchukua kombe. Wale ambao tulikuwa tunaona ni bora, lakini walikuwa wanaishia robo. Kwa hiyo kama tukichukua kombe, hii Simba itakuwa ni Simba bora kuliko Simba zote ambazo sisi tumeanza kuziona zikifanya vizuri. Kwa mimi, kwa maoni yangu, sitofautiani sana na Bwana Kikwesha.
Kwa hiyo wewe kwenda Zanzibar una dukuduku lolote?
Hiyo ni changamoto, ni changamoto kwa sababu sio taifa sio tumeuzoea. Kwa kupelekwa Zanzibar ni changamoto. Lakini saa kwa sababu wachezaji ni wapambanaji, popote inabidi wakanini ile wakacheze. Lakini kwa kutupeleka Zanzibar pia hata mashabiki pia imetuumiza, umeona? Kwa sababu wanasema mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo pale uwanja wa Taifa ukishakuwa umejaa, wachezaji wakiona watu wamejaa, watu 60,000 wenyewe wanapata morali. Kwa sababu hata Waarabu sisi wengine huwa wanatuchanganya kwa wale mashabiki wao wanaoshangilia muda wote, muda wote ea. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi pia imetukata morali, lakini mimi nina asilimia kubwa sana Simba kwenda kuchukua kombe. Ingawa kwamba Berkane ni timu nzuri na wametuzidi, kwa sababu hata tulivyofungwa zile goli 2 tumeadhibiwa na quality, kwamba wenzetu wako bora. Lakini mimi na asilimia kubwa sana kama wachezaji wa Simba watajitoa kwa machozi, jasho na damu, tunakwenda kubeba hii ndoo.
Kwa hiyo Njau nitamuuliza swala la Mpanzu, wewe nitakuuliza Swala wa wachambuzi na baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba inaonekana pamoja na wa magoli yake anaoshinda idadi ya magoli ambayo ameyapata mpaka sasa hivi ni top scorer kwenye ligi ya Bongo. Inaonekana baadhi ya wadau wa Simba na watu mbalimbali wa Simba hawamuelewi, wanasema ni bora Chama wao wangekuwepo. Wewe una maoni gani kwa hawa? Una maoni gani kwa hao ambao hawamwamini hawa, wanamwona kama ni mchezaji wa kawaida tu, wanamchukulia poa?
Hiyo ni mitazamo yao, lakini mara nyingi mpira unajua unakwenda kwa namba. Hawana namba zipi? Ujue mashabiki sisi wengi tunapenda udambwi udambwi. Yaani tunapenda vitu vingi, kama Chama alikuwa na vitu vingi sana. Lakini hawa hana hivyo vitu. Yeye anaenda na mission moja anayotaka kuifanya anafanya. Umeona? Kwa hiyo yani kueleweka kwa mashabiki wengi wa Simba ni ngumu sana mshikaji. Lakini mshikaji anajua. Mshikaji anajua sana. Na kudhihirisha kama anajua, siangalia namba. Katoka kwao alikuwa ni MVP wa kwao. Haikuwa rahisi kuwa MVP. Haikuwa rahisi. Tatizo mashabiki wa mpira wa Tanzania ni mashabiki ambao wanapenda vitu yani chenga, kanzu, tobo, ndio vitu wanavyovipenda. Lakini hawa hana hivyo vitu. Na ndio maana hawamuelewi, lakini ni bonge la mchezaji. Kwangu mimi ni bonge la mchezaji. Kuna mechi tulicheza na timu gani hapa hakucheza, ilionekana pengo lake. Kama sikosei Mashujaa hakucheza mshikaji. Pengo lake uliliona. Ukishaona mchezaji hachezi, hayupo na mnaona gap yake, huyo ni mchezaji ana umuhimu. Sema sasa kwa sababu sisi tunapenda vyenga vingi, tobo, kanzu, usiniumizie, ndio watu wanachokipenda hicho, lakini yule ni bonge la mchezaji, bonge la mchezaji.
Kwa hiyo kuelekea msimu ujao Simba na imani atashiriki klabu bingwa kutokana na nafasi zile mbili za juu wao wamezidominate na Yanga. Unaona yule atakuwa ni mchezaji msaada kuelekea kwenye klabu bingwa?
Ndio hata hii tumefika hadi hapa, yeye ni msaada. Mechi nyingi kaamua mshikaji. Yaani atakuwa msaada kwa sababu pia ni mazingira. Ni mazingira haja, yani bado tu haja adapt yale mazingira, lakini kama atakaa, huu ni msimu wa kwanza, lakini kama atakaa, kwa sababu hata tukimwongelea Chama kakaa miaka mingapi Simba hadi tumekuja kumjua Chama? Sikaribia msimu miwili. Hamna mtu alikuwa anamjua. Lakini baadaye alivyokaa kazoea mazingira akaja kuwa bonge la mchezaji. Kwa hata huyu Hawa na 200% msimu ujao atazidi kuimarika na atakuwa bonge la mchezaji. Na kwa sababu pia umri wake unambeba, bado mdogo. Bado mdogo. Kwa hiyo mimi sina shaka naye kabisa kabisa kabisa.
Sawa, tukihamia kwa Kikwesha, tunaongelea swala la Elie Mpanzu, usajili huu ambao umeingia katikati ya msimu hapa. Wewe unaona Mpanzu alikuja kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba kwa maoni yako? Manake wengi wanamjaji wanasema kwenye ligi ana goli 2 sijui 3. Kwa hiyo mchezaji wa kawaida msumbufu ila ana madhara. Wewe una maoni gani?
Sisi Simba tunamuita Nabii Elia Mpanzu Kibisawala. Jamaa anajua mpira. Jamaa anajua mpira na kuna kitu amekiongeza Simba. Kuna kitu amekiongeza Simba. Ukimweka yeye upande huu, yeye upande huu Kibu, tayari mabeki wa timu pinzani wa pembeni huwa wanapata shida sana. Wanapata shida kwa sababu Mpanzu mwenyewe ni dribble mzuri sana wa kukimbia, wa kuondoka na mpira. Na kingine zaidi ambacho kinamuongezea Mpanzu sifa, kama sijakosea, jamaa atakuwa anapiga miguu yote. Jamaa atakuwa anapiga miguu yote, na unaweza ukapiga miguu yote lakini usiwe shuta mzuri. Ila Mpanzu ni shuta mzuri. Tumeona mechi na Stellenbosch, amemtesti kipa yule mara mbili, amemtesti ni Amani, akaenda akamtesti kule South Africa, mashuti ambayo kama kipa hakuwa imara yote ingekuwa ni magoli. Mechi ya Al Masry shuti lake lile, kwa hiyo ambalo lilikuwa ni goli la kwanza. Kwa hiyo ukitaka kumzungumzia Mpanzu kuna kitu kaongeza kikubwa. Sometimes unaweza ukawaza hivi kama angekuwa hayupo ingekuwaje? Maana tulimsajili Mutale, lakini Mutale kidogo akaja yaani Mutale alikuja akawa awe msaada wa yeye Kibu, yeye na Kibu upande na upande, lakini baadaye akaja kuwa kama vile sio vizuri, na ndio kaja usajili wa nani? Wa Mpanzu. Lakini nataka nielezee kidogo swala la Jasha Ahua ambalo alikuwa anaongea Bwana Njau. Bwana Njau aliongea, lakini nataka niongezee kitu kimoja. Sasa hivi duniani ukitafuta viungo namba 10, kiungo mshambuliaji ambaye anacheza mpira wa Chama, unaweza Ukawatafuta kwa tochi. Sijui, lakini utafuta kwa tochi, sababu enzi ya kina Jejio kocha, ya kina Iniesta, ya kina Zidane, ya kina, yani hao ndio walikuwa na mpira ule wa kina Chama. Sasa hivi duniani namba 10 anakamata anaachia. Angalia Kevin De Bruyne anafanya mambo ya Chama. Angalia Bruno Fernandes anafanya mambo ya Chama. Hafanyi mambo ya Chama, anafanya mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa wakati sahihi, wanatakiwa kuyafanya. Lakini kuna wengine wanasikia wanasema huwa mchezaji gani ambaye ni mchezaji wa kupiga faulu? Hivi wewe mtu muulize, ni sifa gani ambayo Beckham alipata duniani? Kwa sisi ambao tumeangalia mpira miaka hiyo ya Manchester, sifa ambayo ilimpa Beckham duniani ni kupiga free kick, ni kupiga mipira iliyokufa, kwamba ukimpa mipira iliyokufa mitatu kwenye mpira mmoja lazima Beckham apige goli golini. Ndio sifa ambayo huwa anayo. Mipira yote iliyokufa akipiga ni hatari kwake. Sasa ule mpira wa Chama ukifuatilia sasa duniani unaisha, hasa kwa nguna huku pembeni, winga pembeni bado mpira wa Chama upo. Mtu kafinya, kageuza mtu, katani kushoto, katani kulia, anapiga. Lakini namba 10 sasa hivi wengi duniani mpira unabadilika. Nimekutajia Bruno Fernandes, angalia Kevin De Bruyne. Mambo hayo kufinya finya hayapo sana, anafanya kazi ambayo ametumwa ifanye, basi mpira unaendelea. Kwa hiyo ukija kwa Mpanzu, ukija kwa Ahoua, mimi bado kwangu the best, wanafanya sana vizuri. Wanafanya vizuri sana kwa sababu hata juzi kwenye group letu nilijaribu kuwaza tu, nikawaambia wenzangu kwenye group kwamba ile mechi ya kule Morocco kama kungelikuwa, yani kama mimi ningekuwa ndio kocha Fadlu, japo Ateba alicheza vizuri sana sana sana, alicheza vizuri sana japo hakufunga, lakini alicheza vizuri kwa kuwafanya wale mabeki wakawa na bumbuazi ya kukaa na yeye muda mwingi, ili wakina Ahoua, wakina Kibu wapate chance ya kupiga. Lakini kama ingelikuwa mimi sehemu ya Fadlu, ile mechi ya kule Morocco ningempanga Ahoua acheze namba 9, alafu ningempanga Mutale acheze namba 10 kwa ajili ya kasi ya Mutale aliyokuwa nayo. Sababu Mutale ana kasi, akipokea mpira ana kasi, anakana wale Waarabu wanataka kasi ili upate faulo nyingi, Ahoua hawezi kuzipiga. Sababu kila timu inatakiwa iwe na mipango yake. Kama nyinyi mnampiga faulu mzuri, basi hakikisheni mnapata faulu nje ya 18. Tumeona Stellenbosch hapa, mipango yao mikubwa ilikuwa mipira ya kurusha, kona, faulu. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo Ahoua anavifanya na Mpanzu anafanya, mimi kwangu bado the best, wafanya vizuri na watatusaidia.
Wewe unahisi uwanjani, kwenye uwanjani ni kitu kipi labda Simba kikifanya mechi ya Berkane, unahisi labda itaongezea nguvu sana Simba wao kushinda huo mchezo? Labda ni winga ziboreshe, yani watumie nguvu zaidi, au unahisi ni mtawafunga Berkane kwa njia ya mipira iliyokufa? Wewe una maoni gani labda kwa Simba kuweza kupenya kwenye ile mechi? Maanake tumeona ukuta Berkane ulivyo. Kwa hiyo labda wewe una maoni gani labda ili Simba iweze kupenya kwenye mchezo huo?
Maoni yangu ni kwamba Simba kwenye grupu tulikuwa na Constantine. Constantine kwao walipata goli moja dhidi ya Berkane. Na Constantine tumecheza nao kwao wametufunga, wakaja kwetu tukawafunga. Lakini jambo la kwanza ambalo litakiwa walifanye Simba, wanatakiwa nao wakabe kwa nguvu. Kwa sababu Berkane wanagongana sana. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa wagongane, wasiogope kugongana. Kama ni kukaba ni kukaba. Ukifuatilia mechi iliyopita ya kule Morocco, ulikuwa unaona sisi mashabiki tulikuwa tunalalamika foul foul, lakini sio foul, ni kwa sababu kwetu sisi tumezoeshwa vitu kama vile vidogo ni foul. Lakini kule refa yule ilikuwa ni mpira kugongana, ukigongwa na wewe gonga, kugonga na wewe gonga. Kwa hiyo jambo la kwanza Simba wagongane. Nikisema wagongane maana yake kwamba wakabe kwa kasi. Kama mtu anaingia na wewe ingia, ili Berkane watengeneze hofu ya kuwaingia Simba kama wanavyokuwa wanaingia kule. Maana kule walikuwa wanawavamia sana. Kwa hiyo na wewe ukivamia automatically mtu anakuwa na hofu. Akiwa na hofu ndiyo chance ya kwenda kufunga. Hiyo ni moja. Mbili, wachezaji wasidogo uwanjani. Yaani wasiache, yani kila mtu ajue kwamba anatakiwa nikabe mtu kwa mtu. Juzi nafikiri ni juzi ni jana nilikuwa nasikia kuna chombo kimoja cha redio walikuwa wanamhoji Pawasa kumwambia ile mechi ya kule Zamalek ile 2003 kwamba walichezaje. Pawasa alisema kuna muda wenyewe wachezaji walisema sasa mechi ishakuwa ngumu kwetu. Kilichotakiwa hapa ni mtu na mtu, mtu na mtu, mtu na mtu, jasho na damu, tufie hapa ndani. Walipata matokeo Simba. La klabu ya Simba tumewakabidhi wao. Kocha anafanya mambo yake nje ya uwanja, lakini mkisha ingia ndani ya uwanja sasa ni kile ambacho kocha amewafundisha mkakionyeshe, na muda mwingine pia mnaweza mkakionyesha zaidi ya kocha alivyosema. Kwa mfano issue za mtu akikuvamia na unamvamia, kocha hawezi kuambia mvamie mtu, hawezi kusema hivyo kocha, lakini wewe mwenyewe unaona kwamba jamaa kila nikiwa na mpira naona kama vile ananivamia, automatically na wewe utakiwa ureact ili bwana awe na hofu, ili na wewe uweze kufika kwenye goli lake. Lakini kama tutacheza kwa mchezo ule wa Pasi za nyuma nyingi ambazo hazina sababu za msingi, wakati tuna goli tushafunga goli mbili mbele. Nafikiri kipindi cha kwanza kinaweza kikaisha, cha pili kikaisha, afu tukaondoka pale hivi bila goli.
Kwa hiyo unaona na Simba watumie sana kwenye mipira iliyokufa, tumia hawa, si ndio?
Mipira iliyokufa pia ni moja ya kuitumia kama panapatikana, kama ukosei, Bwana Njau hapo amesema kwamba mechi ya Mashujaa Chaza huwa alikuwa hayupo. Kama unakumbuka ile mechi kulikuwa na faulu takriban 26 ambazo Mashujaa wamechezea Simba. Katika faulu zile zilikuwa faulu za nje ya 18 kama hazipungui 8 au 10. Na uliona kabisa wapigaji hawakuwa mtu mmoja. Mara anapiga Kibu, mara anapiga Barua, mara yani kulikuwa hamna mpigaji mzuri. Lakini kama angelikuwepo bwana mdogo, zile faulu 8 lazima 2 au 1 angepata goli. Kwa hiyo hata hiyo kesho kutwa sisemi kwamba eti Simba twende pale kwa malengo kwamba tutumie mpira uliokufa, hapana. Lakini ikipatikana mipira iliyokufa nje, yani tukiforce tukiwa tuna faulu zetu tunachezwa nje ya 18, kwetu itakuwa sisi ni nafasi kubwa sana kuwafunga wale jamaa. Itakuwa nafasi kubwa sana kufunga, sababu tukiwa nje ya 18 obviously Berkane watakuja hapa kwa kupaki basi. Mimi naamini hicho kitu kwa sababu hata mechi yao na Constantina kule walicheza hivyo kwamba tuna goli 4, hatuna sababu ya kushambulia, tukae nyuma, tupaki basi. Kwa hiyo hata kwetu watakuja hivyo. Hasa wakija hivyo lazima tafute watu wa kuwafungua. Na timu kama ile ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, kuwafungua sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo kuwafungua.
Bingwa Morocco yule.
Ni bingwa wa Morocco kwa mara ya kwanza na ni mwakani anacheza Champions League. Yule kumfungua ni kazi kubwa sababu mabeki wale wachezaji wote wale wana uzoefu mkubwa sana wa kucheza. Wanacheza mechi ngumu sana za Morocco kulinganisha na ligi yetu hapa. Kwa hiyo kuwafungua atakiwa upate kama watu wakina Mutale, umpate Mpanzu, umpate Kibu, watu ambao wana drive mpira, umpate Ahoua ambao wanaingia ndani ya 18 ili faulu ziwe nyingi. Nafikiri tukifanya, yani tukiwaforce faulu zikiwa nje ya 18 tutapata magoli.
Kwa hiyo Simba ni set piece ndo anaweza kapenya nazo.
Yani set pieces tunapita. Naamini tutakuwa na magoli yote ya kupigia, yani magoli yote yatakuwa ni ya faulu lazima, lakini kwa ndani ya 18 nafasi itakuwa ndogo sana. Ukiangalia namna jamaa wanavyocheza, beki zao namna ambazo ziko compact wanavyocheza, itakuwa nafasi ndogo sana kupita magoli. Yani magoli ambayo tunayafunga ndani ya 18 mtu kapiga hivi. Yani magoli ya pale ni kama vile nani hii Mpanzu aliowafunga nani hii alivyowafunga Almasiri nje ya 18 una shoot chuma, au goli kama lile lilopata la Mkwala yanatokea, lakini jamaa wana mabeki warefu, wana mabeki ambao wanakaa na mtu bega kwa bega. Kwa hiyo tusitegemee sana magoli.